Tunakwenda kuzungumzia bidhaa za mfumo wa damu, ambapo hapa tunazungumzia bidhaa mbalimbali ambazo ni muhimu sana sana sana. Bidhaa ya kwanza ambayo tunazungumzia hapo, kwanza before that, tunapozungumzia mfumo wa damu tunazungumzia masuala ya moyo, ubongo pamoja na mfumo mzima wa damu, ambapo ni mishipa pia ile ambayo inatoka kwenye moyo. Hapo ndo tunasema tunaongelea mfumo wa damu. Sasa katika huo mfumo wa damu ni bidhaa zipi ambazo zinatumika katika kusaidia watu kuweza kupata matokeo katika changamoto mbalimbali za mfumo wa damu? Kwa hiyo bidhaa yetu ya kwanza inaitwa Gym Effect. Hii Gym Effect ni bidhaa ambayo imetengenezwa kwa viambata mbalimbali ambavyo vinafahamika kama Gymnema, lakini pia kuna chromium ndani yake, ambavyo hivi viambata vinasaidia hii bidhaa kuweza kufanya kazi mbalimbali katika mfumo wa damu. Tutaziona hapo hii Gym Effect. Kwa hiyo ina viambata kama hivyo Gymnema, lakini pia ina chromium na vitu vingine, unaona. Baada ya hapo tunasema kwamba sasa kutokana na vile ambavyo viko ndani yake, hii bidhaa inafanya kazi ya kwanza ni kuregulate ama kubalance kiwango cha sukari kwenye damu. Kwa hiyo inasaidia sana kuweza kupunguza sukari isizidi kwenye damu. Hiyo ni kazi yake ya kwanza, hii Gym Effect. Lakini kazi yake ya pili ni kuweza kusaidia sukari, yani mfano ile tunasema kuna ile ambayo huwa inatunzwa na kuna ile ambayo huwa inatumika. Hii huwa inasaidia sana kufanya sukari isitunzwe kwa wingi kwenye damu, kwa hiyo inafanya iweze kutumika. Kwa hiyo mfano kuna yule mtu anakula alafu labda kile chakula kinatunzwa kwa wingi, hii bidhaa akitumia inasaidia kile ambacho kimetunzwa kitumike, lakini pia kinachotunzwa kisitunzwe kwa wingi. Kwa hiyo ndo maana hii pia tunaitumia kwa mtu ambaye anataka kupunguza uzito, kwa sababu itakuwa inamsaidia vyakula anavyokula havitunzwi kwa wingi, lakini inaenda kumsaidia kile chakula kitumike kwa wakati na kinatunzwa kidogo tu. Kwa hiyo inamsaidia mtu pia kuweza kupunguza ile hali ya kuwa anakula alafu chakula kinatunzwa kwa wingi. Kwa hiyo kazi yake ya tatu ni kusaidia kwenye swala la uzito, lakini kampuni wameilenga kwenye mfumo wa damu kwa sababu ina antioxidant ndani yake, yani inasaidia katika kutoa sumu na ndo hapo inasaidia kwenye kubalance nini sukari. Ndo maana hii bidhaa tunaitumia kwenye hizo sehemu tatu: kusaidia kongosho kuweza kufanya kazi vizuri, ndo kazi yake Gym Effect; kusaidia kubalance kiwango cha sukari kilichopo kwenye damu, lakini kazi yake ya tatu inasaidia kwenye kumfanya mtu chakula kisitunzwe kwa wingi, kwa hiyo inasaidia kumfanya mtu aweze kupungua uzito, lakini pia inaenda kusaidia kwenye kupunguza pia sumu mwilini. Hizo ni kazi za Gym Effect, lakini yenyewe sumu inazopunguza ni zile za kwenye damu. Sasa kazi yake hii Gym Effect ndo kama hizo ambazo nimezielezea hapo, lakini kazi yake main ambayo kampuni imeilenga ni kwenye sukari. Kwa hiyo unapozungumzia Gym Effect tunazungumzia ni mtu mwenye kisukari. Hii inaenda kufanya kazi kwenye kongosho. Naona kama kuna mtu anaongea, ngoja nijaribu hapa kama nitaweza ni wa mute ili iwe rahisi. Ni nani sio anazungumza? Na mtu anazungumza ni nani huyu? Ni wa mute, ni wa mute hapo tayari. So hicho kinatufanya sisi tuweze kuitumia bidhaa hii katika sehemu mbalimbali kwa sababu ina matokeo makubwa sana kwenye mfumo wa mzunguko wa damu. Sasa kama inasaidia kwenye mfumo wa mzunguko wa damu, basi ni bidhaa ambayo hutaki kuikosa endapo unakutana na mtu ambaye ana changamoto ya sukari, ana matatizo ya mfumo wa damu. Hii ni bidhaa ambayo inaenda kufanya kazi kubwa sana kule kwenye kongosho. Bidhaa hii ndani yake huwa inakuwa ina vidonge 60. Vile vidonge 60 kwa siku anatumia vidonge viwili. Kwa hiyo chupa moja anaitumia kwa mwezi mzima.
Bidhaa hii inatumika mwezi mzima, chupa moja tu ndo mtu anaitumia. Lakini bidhaa hii haitakiwi kutumiwa na mama mjamzito ama watoto, inatumiwa na watu wazima na ambao sio wajawazito. So hiyo ni bidhaa ya kwanza ambayo inaitwa Gym Effect. Lakini tunaenda kwenye bidhaa ya pili, ambayo inaitwa Micro 2 Cycle. Hii ndo Micro 2 Cycle, Mr. Nani Haridi, nadhani tulikuwa nazungumzia hujawahi kuiona, ni hii hapa Micro 2 Cycle. Hii bidhaa imelengwa mahususi kwa ajili ya kusaidia kwenye mzunguko wa damu. Ndio maana hapa kwenye chupa yake imechorwa moyo pamoja na mishipa mbalimbali ya damu inaenda sehemu tofauti tofauti. Kazi yake ya kwanza Micro 2 Cycle, kuanzia kwenye jina lake, inasaidia oxygen, yani maji pamoja na oxygen supply mwilini. Maji na damu, yani maji na ile hewa ya oxygen viweze kusambaa vizuri mwilini sehemu mbalimbali. Hiyo ndo kazi yake Micro 2 Cycle. Sasa tukienda kwenye faida ambazo tunazipata kwa kutumia bidhaa hii, faida ya kwanza ambayo tunaipata kwa kutumia bidhaa hii ni kusaidia kuruhusu mishipa mbalimbali ya damu mwilini iweze kufanya kazi vizuri. Yaani kama kulikuwa labda kuna changamoto ya mafuta mafuta, kuna sehemu damu ilikuwa haifiki vizuri, basi Micro 2 Cycle kazi yake kubwa ni kusaidia damu iweze kufika vizuri sehemu mbalimbali za mwili. Lakini kazi yake ya pili, hii Micro 2 Cycle huwa inasaidia kuzuia mtu asipate kiharusi. Kwa hiyo kama mtu ana changamoto mfano ya pressure, ana changamoto ya ugonjwa ambao unamsumbua kwenye mfumo wake wa damu. Sasa kama damu yake inakuwa nzito, huyu mtu ni rahisi sana kuweza kupata stroke ama kiharusi. Hii Micro 2 Cycle akitumia inamsaidia ile damu isiwe inaganda, lakini pia iweze kupita kiurahisi kwenye mishipa mbalimbali, kwa sababu inaenda kuzibua ile mishipa, kuondoa yale mafuta. Kwa hiyo kazi yake nyingine hapo, kwa lugha rahisi, hii inapunguza mafuta mabaya mwilini, LDL, ambayo yanaitwa low density lipoprotein, mafuta mabaya mwilini. Hii bidhaa inasaidia kwenye kuyapunguza kwenye mfumo wa damu. Kwa hiyo hivyo kufanya blood circulation ama mzunguko wa damu kuweza kuwa vizuri kabisa. Lakini bidhaa hii inasaidia sana kwa watu ambao wana changamoto ya ganzi za mara kwa mara. Hii ni bidhaa ambayo akiitumia inamsaidia kuondoa changamoto ya ganzi, kwa sababu yenyewe inakwenda kwenye kufanya oksijeni na maji viweze kusambaa vizuri mwilini. Lakini kazi yake nyingine, hii bidhaa Micro 2 Cycle inasaidia kwa wale watu ambao wana changamoto, mfano kama mtu labda anapata hali ya uoni hafifu. Hii bidhaa kwa sababu inaenda kuzibua mishipa midogo midogo mwilini, hivyo inasaidia pia mtu kuweza kupata hali ya kuona vizuri. Hii inafanya kazi ni mfumo wa damu kwa ujumla mwili mzima. Ndio maana mwenye ganzi hata kama ni kwenye vidole, hii bidhaa itafanya kazi. Lakini kwa sababu inasaidia mfumo wa damu kufanya kazi vizuri, hii Micro 2 Cycle kwa mwanaume kwenye mfumo wa uzazi inasaidia damu kuweza kufika vizuri kwenye uume, hivyo kuweza kufanya strong erection ama uwezo wa uume kusimama vizuri. Kama huyu mtu ana nguvu za kutosha, lakini alikuwa asimamishi vizuri, basi hii Micro 2 Cycle itamsaidia kuweza kuwa vizuri kabisa. Lakini hii Micro 2 Cycle pia kama mtu ana jeraha ambalo amejikata labda mfano, hautakiwi kumpatia kwa sababu huwa inaenda kufanya ule mzunguko wake wa damu kuwa yani rahisi zaidi, kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo kama amejikata, unaweza ukasababisha damu ikaanza kumtoka zaidi. Kwa hiyo nitakiwa uangalie muda ambao unakuwa unampatia huyo mtu hii Micro 2 Cycle. Naomba ambaye amewasha maiki aizime ili nisihangaike tena kwenda kummute. Lakini baada ya hapo, hii Micro 2 Cycle inasaidia sana kwa wale watu ambao wana shida, yani matatizo ya moyo. Kama mtu ana shida ya moyo, hii bidhaa inafanya kazi vizuri sana. Ambao wana shida ya moyo kupanuka, moyo labda haufanyi kazi vizuri, hii bidhaa huwa inasaidia sana kwenye moyo kuanza kuufanya ufanye kazi vizuri.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kazi za bidhaa hii Micro 2 Cycle. Lakini hii Micro 2 Cycle niongezee kazi yake nyingine kwa mtu ambaye ana shida labda ya uvimbe. Sasa wakati hizi bidhaa nyingine ambazo ni immunity booster zinakuwa zinaondoa changamoto ile ya ule uvimbe uliotokea, kwa sababu uvimbe ukishatokea sehemu huwa unaua baadhi ya vimishipa vidogo. Sasa ukimpatia hii Micro 2 Cycle inaenda kusaidia kuzibua vile vimishipa, wakati hizo nyingine ambazo ni immunity booster ama bidhaa inayoondoa uvimbe inafanya pia kazi. Kwa hiyo kwa mtu mwenye uvimbe unaweza ukawa unampatia Micro 2 Cycle, unampa na bidhaa nyingine tofauti. Uvimbe huu unazungumzia mfano kama mtu ana uvimbe labda kichwani kwenye ubongo, ana uvimbe sehemu fulani mwilini, unaweza ukampatia na Micro 2 Cycle inasaidia. Lakini mtu mwenye shida ya uvimbe kwenye kizazi hauna haja sana ya kumpatia hii Micro 2 Cycle, utampatia tu bidhaa ambazo ni kama Refined Yunzi, utampatia Pure, zinafanya kazi vizuri zaidi, lakini unampatia pamoja na cleanser ambayo ni Femicare.
Kama hivi.
Japo pia Micro 2 hii unaweza ukampatia, lakini ili kuepuka kuweka dozi nyingi sana unaweza usimwekee hii, ila ukiona mtu ana changamoto ya uvimbe sehemu nyingine tofauti, hii Micro 2 Cycle ni muhimu, alafu mpatie na Pure and Broken, zinafanya kazi vizuri sana. Mimi ni shahidi wa kwanza, kwa sababu kuna mtu ambaye tulimsaidia na Madam Donisia, alikuwa na uvimbe kichwani jirani na ubongo. Hospitali walishindwa kumfanyia operation kwa sababu uvimbe ulikuwa sehemu mbaya, lakini kupitia bidhaa hii Micro 2 Cycle na Pure and Broken tulimpa pamoja na Feminage, zilifanya kazi vizuri sana. Yule mtu mpaka leo ule uvimbe haumsumbui na ulisha isha na anaishi vizuri kabisa, ila mwanzo ilikuwa ni shida, alikuwa muda wote anahisi kama kichwa kinatingishika, lakini tulimsaidia kupitia hizo bidhaa. So ni bidhaa ambayo ni ya muhimu sana, na matumizi yake huwa ni 3 mara 3, yani anatumia asubuhi vitatu, mchana vitatu, jioni vitatu. Kwenye kibox kimoja vinakuwa vipo vitablets 100. Hii bidhaa ina tablets, sio capsules. Vile vitablet ni tu vidonge fulani tudogo tudogo tunakuwa 100. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatumia kwa kuweka chini ya ulimi, yani anakuwa anamuung'unya, anaweka chini ya ulimi hivyo vitatu, anaweka chini ya ulimi, anasubiri mpaka viishe. Kwa hiyo kuna wengine wanatumia kwa njia hiyo, lakini wengine wanakunywa asubuhi, mchana na jioni. So hizo ni namna ambavyo inatumika kwenye Micro 2 Cycle. Nadhani nitakuwa nimemaliza, then tunaenda bidhaa nyingine ambayo inaitwa Cerebrain. Cerebrain hii ni bidhaa ambayo imetengenezwa kwa mmea mmoja unaitwa Ginkgo. Ginkgo leaves, majani ya mmea unaitwa Ginkgo. Ginkgo leaves. Huu ni mmea ambao unafanya kazi kubwa sana kwenye mfumo wa ufahamu. Kwa hiyo inapotokea mtu ana changamoto kwenye mfumo wake wa ufahamu, basi inatakiwa wewe wazo lako la kwanza iwe ni kwenye bidhaa ambayo inaitwa Cerebrain.
Ndio iko.
Cerebrain ni bidhaa muhimu sana. Cerebrain ni bidhaa muhimu sana kwako wewe ambaye unataka kusaidia watu waweze kupata afya katika mfumo wao ufahamu, waweze kuwa vizuri, basi hii Cerebrain ni lazima uweze kuitumia. Naomba mute mic zenu. Sasa kazi ya Cerebrain ya kwanza ni kwenye masuala ya kumbukumbu. Kama mtu ana shida ya kumbukumbu, kupoteza kumbukumbu, hasa hawa wazee wetu, umri unavyozidi kwenda watu wanakuwa wanapoteza kumbukumbu sana. Hii bidhaa ambayo inafahamika kama Cerebrain inafanya kazi vizuri sana katika mfumo huo wa ufahamu. Kwa hiyo inamsaidia mtu kuweza kusaidia kuzalisha zile seli zake vizuri, lakini kuweza kupata ule uwezo wa kukumbuka kiurahisi zaidi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana shida ya kumbukumbu, unaweza ukampatia Cerebrain na Pure and Broken kama ni mtu mzima sana. Pure and Broken itamsaidia pia kufanya kinga zake za mwili zipande, seli nyingi zizalishwe, lakini Cerebrain itamfanya kumbukumbu zake ziweze kuwa vizuri zaidi. Kazi yake ya pili huwa ni kusaidia kwenye mfumo huu wa ufahamu sasa, mzunguko wa damu, yani kwenye ubongo kwa ujumla kuweza kuwa vizuri kabisa mzunguko wa damu. Lakini watu ambao wanapata maumivu ya kichwa ya mara kwa mara, basi hii bidhaa ya Cerebrain inamsaidia mtu ambaye anapata maumivu ya kichwa ya mara kwa mara. Lakini pia hii pia inasaidia kwenye masuala ya macho kwa mtu ambaye ana shida Haoni vizuri.
Ila. Wewe muoga.
Naomba Mr.
Sasa wewe unajua barabara ya Ubungo
TID, Mr. TID.
ile, sababu ile hakuna mtu anayetembea taratibu.
Ah, okay, uzuri ni rahisi tu, ni rahisi sana, hakuna
Abiria anatulia.
Eh.
haja ya kuhangaika. Tushamaliza hapo, naendelea. Kwa hiyo let me share my screen. Let me share my screen. No problem, nadhani wote hapo mnaona. So kazi yake nyingine ni kwenye kusaidia katika masuala ya maumivu ya kichwa. Kama mtu anapata maumivu ya kichwa ya mara kwa mara, hii Cereblaine inafanya kazi vizuri sana. Lakini hizo ni bidhaa, yani hizo ni kazi ambazo nimekuelezea hapo. Kazi yake nyingine nimezungumzia masuala ya macho, kwa sababu inafanya mfumo wa damu kufanya kazi vizuri kwenye kichwa. Sasa itakusaidia pia kama mtu anapata uoni hafifu, hii pia huwa inasaidia kwa kiasi fulani. So hizo ni kazi kubwa ambazo bidhaa hii Cereblaine inazifanya. Cereblaine vinaelekeana elekeana na Micro 2 Cycle, lakini Cereblaine yenyewe inafanya kazi ni kwenye mfumo wa ufahamu tu. Sija kama mpata mtu uvimbe tumboni, si wapi unampa Cereblaine ukitegemea kwamba itasaidia mzunguko wa damu, si waje? Hapana. Hii inafanya kazi kwenye mfumo wa ufahamu tu, yani kichwani tu, huko ndo inafanya kazi vizuri, lakini Micro 2 yenyewe inapiga kote mwili mzima, kwa hiyo ziko tofauti. Micro 2 haimsaidie mtu kwenye kumbukumbu, hii Cereblaine inamsaidia mtu kupata kumbukumbu vizuri. Micro 2 haimsaidii mtu kuweza kuondoa maumivu ya kichwa, lakini Cereblaine inafanya hayo. Ndio maana wameiweka, hawajaweka Micro 2 tu, wameweka kwa sababu hizo. Sasa inapotokea mtu ana shida labda ya changamoto ya uvimbe kichwani, unaweza ukampatia hii Cereblaine, ukampatia na Pure and Broken na bidhaa nyingine ambayo ina very high antioxidant, yani inatoa sumu kwa kiwango kikubwa zaidi kama Use Ever. Unampatia kama bidhaa kama Use Ever. Akishindwa Use Ever, unamwekea Feminage, ndo kama tulivyofanya sisi katika kupambana na hiyo hali ya mtu ambaye alikuwa na shida ya uvimbe kichwani. Sasa wewe zingatia hilo hapo. Hii bidhaa inafanya kazi kwenye hayo mambo matatu: maumivu ya kichwa, masuala ya mtu kupata labda uoni hafifu inasaidia pia, lakini kwenye masuala ya kumbukumbu hii bidhaa inafanya kazi. Lakini kama na uvimbe pia kwenye ubongo, nampatia hii na bidhaa hizo nyingine kama Pure pamoja na Use Ever zinafanya vizuri kabisa. Hii bidhaa kuna precaution, haitakiwi atumie mtu bidhaa hii pamoja na Micro 2 Cycle at the same time, yani kwa wakati mmoja, inabidi azitumie tofauti tofauti. Kama ni matumizi lazima upishanishe. Kwa hiyo kama mtu anatumia Cereblaine apishanishe muda anapokuwa anatumia na Micro 2 Cycle, visitumike kwa pamoja, vitamsababishia reaction. Hii Cereblaine asipewe mtu ambaye ana changamoto ya mfano, tunasema changamoto kama ile ya kuna wale watu huwa tunasema wanaanguka kifafa. Asitumie mtu ambaye ana changamoto ya kifafa. Naona ndio hii inaitwa epilepsy. Asitumie mtu ambaye ana changamoto ya kifafa bidhaa hii. Kwa hiyo ukitaka kumpa mtu Cereblaine, uliza kwanza kama ana historia kuwa na kifafa au historia ya kuanguka, hii bidhaa usimpatie. Lakini pia mama mjamzito usimpatie, ama mama anayenyonyesha au watoto wasitumie bidhaa hii. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu ambacho ukijue. Kitu cha mwisho kabisa, hii Cereblaine kazi yake ni kama kuongeza umeme kichwani. Kuna umeme ambao huwa unazalishwa kichwani, yaani ule mfumo wa damu, kuna namna ambavyo taarifa huwa zinatumwa, ule ndio tunasema kama umeme ambavyo unakuwa unafanyaje, unazalishwa. Sasa hii Cereblaine huwa inaongeza ile hali, ndio maana mtu ambaye ana changamoto ya kuanguka, ambaye anapata shida ile ya tunasema kifafa, wale huwa umeme unakuwa mwingi kichwani, yaani zile nani zinakuwa zinafanya kazi sana. Sasa ukimuongezea na hii unamuua. Kwa hiyo hutaki kumpatia mtu mwenye kifafa. So tunaenda kwenye bidhaa nyingine ambayo inaitwa Relieving Tea. Hii bidhaa sijazungumzia hapa, viko 60 ndani yake, viko 60, vidonge 60, ni tablets. Matumizi yake hii Cereblaine anatumia ni 2 mara 3, 2 asubuhi, 2 mchana, mbili jioni. Anatumia mbili asubuhi, mbili mchana, mbili jioni. Kwa hiyo ni mbili mara tatu ndo anatumia hii bidhaa. Na bidhaa hii inafanya kazi kubwa sana kama hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo matumizi yake ni kama hayo, kwa sababu chupa moja vinakuwa vipo 60. Kwa hiyo wewe utampatia, atatumia boksi moja kwa siku 10. Boksi moja atatumia kwa siku 10. Kwa hiyo kwa mwezi ni boksi tatu hii Cereblain, lakini Micro 2 Cycle pia vile vile ni boksi tatu kwa mwezi. So mpaka hapo nadhani mtakuwa umenielewa. Tunaenda bidhaa nyingine ambayo inaitwa Cereblain. Hii inaitwa Reliving Tea. Tuachane na Cereblain, naona imenikaa kichwani sana. Hii Reliving Tea inafanya kazi kubwa kwenye changamoto ya pressure. Mtu akija kwako ana shida ya pressure, kitu cha kwanza ambacho inabidi uwaze ni hii inaitwa Reliving Tea ambayo unaiona hapa kwenye hili boksi. Kazi yake nadhani tutaiona hapa, lakini imetengenezwa na vitu mbalimbali ambavyo ni kama green tea, chai ya kijani, lakini pia imetengenezwa na Folium Apocynum venet. Imetengenezwa na vitu hivyo ambavyo vinasaidia kwa mtu mwenye pressure kuweza kuishusha. Kwa hiyo kazi ya Reliving Tea ni kupambana na wale watu ambao wana shida ya pressure kuwa juu. Ili Living Tea ndio huwa inafanya kazi ya kuondoa ama kucontrol ile cholesterol level ama mafuta mabaya ambayo yanakuwepo kwenye damu. Ina control mafuta mabaya, kiwango kile kuweza kuwa chini, kisiwe juu sana, kiwango cha mafuta mabaya ambayo yanakuwepo kwenye mishipa ya damu. Hii Living Tea inafanya kazi hapo. Lakini kazi yake nyingine hii Living Tea ni kusaidia kuiweka pressure iweze kuwa vizuri. Kwa hiyo mtu akiwa anatumia bidhaa hii inamsaidia kuweza kuishusha pressure yake, kuweza kukaa sawa. Lakini huyu mtu wa pressure umpi hii Living Tea peke yake, lazima umpatie na Pure and Broken kwa ajili ya kuimarisha kinga yake ya mwili, lakini pia kuweza kusaidia kuzalisha seli nyingi za mwili ili kuweza kuhakikisha huyo mtu anarecover na anaweza kuwa vizuri kabisa, maana watu wengi wenye pressure ni watu wazima. Kwa hiyo ndio maana lazima umpatie pia Pure and Broken. Lakini pia kwenye pressure lazima umpatie mtu bidhaa moja ambayo inaitwa Micro 2 Cycle. Kwa hiyo tunawapa Micro 2 Cycle moja, tunawapatia Living Tea moja, alafu tunawapatia na hiyo Pure and Broken. Mtu mwenye pressure anapewa hizo bidhaa tatu: Living Tea, Pure and Broken, Micro 2 Cycle. Micro 2 Cycle kama kawaida itafanya kazi kwenye moyo na kuondoa mafuta mabaya na kufanya damu iweze kusambaa vizuri mwilini. Lakini Living Tea itafanya kazi ya kuondoa mafuta mabaya na kusaidia kuishusha ile pressure kwenye mishipa ya damu ambayo inatoka na kuingiza damu katika moyo. Kwa hiyo hii bidhaa pia inafanya kazi kubwa sana ya kupambana na free radicals ambazo zinakuwa zinazalishwa mwilini, kwa sababu mfano mtu labda akiwa na hasira sana, kuna free radicals huwa zinazalishwa, ama vyakula tunavyokula vinasababisha free radicals zinazalishwa nyingi, ambazo hizi zikiwa nyingi mwilini zinasababisha madhara mbalimbali mwilini. So hiyo ni Living Tea. Ndani yake inakuaga na hizi tunaziita tea bag, zinakuaga 20. Yaani ina vile vi tea bag ni kama vipaketi vipo 20 ndani yake, vinakuwa na hayo majani, ambayo yanatumika, yapo kwenye mfumo sasa wa unga. Ina maana hivyo vi tea bag kinatumbukizwa kwenye maji ya moto. Kikitumbukiza mle, unakiacha kikae dakika 10 mpaka 15. Baada ya hapo utakikoroga, alafu utakunywa vizuri yale maji. Huna haja ya kuichana ile tea bag. Tea bag inakuwa yani ni kama majani, kama umeshaenda kwenye hoteli fulani kubwa kubwa, kuna majani yale ambayo hauna haja ya kulichana, kanakuwa kenyewe tayari vimewekwa mle, kile kina uwezo wa kufyonza maji. Kwa hiyo hizo tea bag zinakuwa kwa aina hiyo, sio kwamba ukachane kale kakaratasi. So zinakuwa hivyo, na mtu kikawaida kwa siku anaweza akatumia moja, mbili au tatu, lakini kampuni imeshauri kwamba mtu aweze kutumia one tea bag daily, aweze kutumia tea bag moja tu kwa siku, yani atumie ile paketi moja tu kwa siku. Hivyo ndo ambavyo Living Tea inakuwa inatumika.
Nimeshaelezea hapo kazi zake, nadhani kama utakuwa umenielewa, tupo pamoja kabisa. Lakini kuna bidhaa ambayo ni ya mwisho inaitwa Detox Live. Hii Detox Live ama Detox Live wengine wanasema, hii ni bidhaa ambayo kampuni imeilenga kwenye kutatua changamoto za sumu kwenye damu, hasa katika ini ama kulifanya ini liweze kufanya kazi vizuri. Mtu yoyote ambaye anataka kupunguza sumu mwilini kutokana na kula vyakula mbalimbali tunavyokula kama kawaida, basi hii Detox Live ni bidhaa ambayo hatakiwi kuikosa. Bidhaa hii ya Detox Live imetengenezwa na mafuta ya soya ama tunaita soy lecithin. Imetengenezwa na mafuta ya soya. Kwa hiyo zenyewe ni soft gel, zipo kwenye mtindo wa soft gel. Kazi yake kubwa ni kuondoa sumu mwilini. Faida zake ni kama hizo. Faida yake ya kwanza ni kwenye kuondoa sumu mwilini, sumu mbalimbali ambazo zipo katika mfumo wa damu. Lakini faida yake ya pili ni kuwasaidia wale watu ambao tunasema ni wanaotumia vilevi ama wanaokunywa pombe, kuweza kuwasaidia waweze kuwa vizuri. Kwa hiyo mtu yote anayetumia pombe, hii Detox Live ni bidhaa ambayo lazima umsaidie, umshauri, kwa sababu itasaidia seli za ini kuweza kuwa vizuri, na anapokuwa anakunywa pombe, basi hii Detox Live itakuwa imefanya kazi yake pale, ini linakuwa liko vizuri kuweza kupambana na sumu mbalimbali. Unaweza ukaona bidhaa zetu sisi hazija target tu wagonjwa. Kwa hiyo unatakiwa umuuzie mtu yoyote. Fikiria walevi ni wangapi au wanaokunywa pombe ni wangapi. Toa elimu, uza hii bidhaa. Hii bidhaa hatumii tu mlevi, sisi wenyewe nitakiwa tutumie. Mimi mwenyewe huwa naitumia kwa sababu ya vyakula tunavyokula havina usalama, vinapigwa madawa mengi. Sasa Detox Live lazima uitumie kufanya detox, kuondoa sumu mwilini. Kuna wale watu ambao wanapata hali, anapata uchovu wa mara kwa mara na haelewi anaumwa nini, basi Detox Live ni muhimu sana kwake. Lakini kuna wale ambao wanapata maumivu ya kichwa mara kwa mara, naona hii Detox Live itamsaidia. Lakini kuna wale ambao wanakuwa wana shida ya uric acid kuwa nyingi mwilini. Uric acid ikizidi mwilini inapelekea mtu kupata gauti ama ugonjwa wa baridi yabisi. Sasa Detox Live huwa inasaidia kwenye kuondoa zile uric acid, kwa sababu uric acid hizi huwa zinaleta madhara. Sasa ini likiwa na uwezo wa kufanya kazi vizuri, uric acid mwilini zinakuwa hazizalishwi kwa wingi. Lakini pia kazi yake kubwa hii Detox Live inamsaidia mtu kuweza kuwa vizuri pia kwenye kumbukumbu. Mtu akiwa na sumu nyingi mwilini ni rahisi kuweza kupoteza kumbukumbu, lakini kupitia kutumia hii Detox Live inamsaidia asipate hali ya kupoteza kumbukumbu mara kwa mara. Kwa hiyo ni bidhaa ya muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kuondoa changamoto ya sumu mwilini. Kwa hiyo jitahidi. Wale watu ambao wametumia dawa za mara kwa mara labda za hospitali au za wapi, kabla hujaanza naye matibabu, mshauri kwanza afanye detox, aondoe kwanza zile sumu, alafu ndipo umpatie bidhaa nyingine ambazo umepanga kumpatia kwenye dozi yako, kwa sababu hii inaenda kupambana na sumu zote zilizopo kwenye damu. Kwa hiyo ni bidhaa muhimu sana ambayo inasaidia pia na figo kuweza kufanya kazi vizuri, kwa sababu sumu zinapotoka kwenye damu pale, chakula kitoka kwenye utumbo mdogo, damu ikienda kwenye ini, huwa ikitoka kwenye ini ndo inaenda kule kwenye figo. Sasa ini lisipofanya kazi vizuri, figo ndo zinaenda kuhangaika. Sasa kabla haijafikia huko, inatakiwa ini liweze kufanya kazi vizuri. Hii itasaidia mtu kuweza kupata matokeo makubwa zaidi na kuweza kutunza figo zake. Kwa hiyo Detox Live ni bidhaa ya muhimu sana kuweza kuitumia. Bidhaa hii hatakiwi kutumia mama anayenyonyesha, hatakiwi kutumia mtoto mdogo, hatakiwi kutumia mama mjamzito. Lakini pia hii bidhaa matumizi yake yenyewe nimesema ni soft gel. Soft gel zinakuwa ni kama pipi, soft gel capsules zinakuwa ni kama pipi fulani hivi. Ukiipasua ndani yake ina mafuta. Ile layer yake ya nje wametengenezea pia mafuta, lakini ni magumu kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaitafuna, inatafunika. Lakini kampuni imeshauri hivi, mtu atumie wakati anakula chakula.
Ndio maana hapo ameandika one soft gel capsule with meal per time. Naona 3 times daily. Mtu atumie kile kimoja wakati anakula chakula. Kwa hiyo asubuhi atatumia, anakula kidogo, anakimeza, alafu anaendelea kula. Asinywe na maji mengi, nitakiwa tu ameze. Kama anashindwa kukimeza peke yake, ameze na tumaji kidogo, aendelee kula. Kampuni inataka hii soft gel iende pamoja na chakula ili ikapasukie kule katika utumbo mdogo, na huko ndo inakoenda kufanya kazi. Kwa hiyo mtu asitafune mdomoni, haitofanya kazi kwa sababu kampuni imelenga iende kufanya kazi wapi? Kule tumboni. Atatumia asubuhi kimoja, mchana jioni, jioni kimoja. Lakini pale kwenye hii bidhaa ambayo nilisema ni inaitwa Gym Effect, hii huwa anatumia nusu saa kabla ya kula chakula. Hii anatumia kabla ya kula chakula, Gym Effect anatumia ni kabla ya kula chakula, hivyo vidonge viwili. Kwa hiyo hilo nimekumbushia, lakini hizi nyingine ni baada ya kula chakula. Lakini hii ya mwisho ambayo inafahamika kama Detox Life anatumia wakati anakula chakula. So mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa. Kikubwa ni kuendelea kuzisoma hizi bidhaa kwa sababu zina matokeo makubwa sana, inabidi tuzijue sisi kwa sababu sisi tutakuwa watumiaji wa kwanza, lakini pia tutaweza kusaidia familia zetu kiurahisi zaidi, wasije wakapigwa hela huko nje na wasipate matokeo. Hizi ni bidhaa ambazo zitasaidia kuweza kufanya watu waweze kuwa salama. So make sure unapitia mara kwa mara. Hii video iko recorded, kwa hiyo nitawapa link. Kikubwa ni kuendelea kupitia ili uweze kuzijua na uweze kuziuza kiurahisi zaidi. Chupa moja ya hii Detox Live ina vidonge ama hivyo visoft gel viko 60. Kwa hiyo chupa moja inatumika kwa siku 20 kwa sababu mtu anatumia ni moja mara tatu. Kwa hiyo it means katika hii chupa moja atatumia kwa siku 20. Kwa siku anatumia ni vidonge vitatu, kimoja asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo jumla vinakuwa ni vidonge 60, alafu kwa siku ni vidonge vitatu. Ukigawanya hapo utakuta mtu anatumia hii chupa yake moja, zile soft gel anatumia kwa siku 20. So mpaka hapa mimi nimemaliza katika bidhaa hizi za mfumo wa damu. Ulikuwa nami Mr. Arnold Silas Mdolo. Kwa hiyo kama una swali, tukutane pale kwenye group. See you at the top.